A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye pekee ndiye anaendelea kutufanya sisi tuwe hivi tulivyo na afya timilifu, akili timamu, na wale wenye kuugua ni mitihani yake Allah. Si muda mrefu Mungu atawavua madhila, mashaka walionayo kwa rehema zake, kwani yeye Mwenyezi Mungu pekee kwa kumtegemea na kufanya subra, basi kila kitu kinakwenda kuisha na kinakwenda kutibika kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtazamaji, siku ya leo tumekuja kuwaeleza dalail za ashiqul jinni, dalili za mtu aliyefikwa na shaitan anayeitwa ashiqu. Waswahili wanamwita jini wa mapenzi, jini mahaba kwa Kiarabu. Sasa ashiqul jinni amewakamata watu wengi sana, ambaye katika matatizo ambayo jamii yetu imetuzunguka, imehangaika sana, wengine wanajitibia ndivyo sivyo, wengine wanapigiwa mpaka maramli, lakini shida hawajajijua. Unajua watu wangelijua dalili za maradhi walionayo, basi inakuwa ni rahisi kujitibu kuliko mtu asipojijua anaweza akahangaika sana. Watu wamemaliza pesa, watu wamemaliza waganga, tena waganga wa staili mbalimbali, wengine wanaswali swala tano, lakini washavikwa mpaka mahirizi, maskini ya Mungu. Kumbe shida inayowasumbua ni ashiqul jinni. Na leo tumeamua kuja kuelezea baadhi ya dalili zake. Yeye huwa ajificha na mambo yake. Hayo mambo yakijitokeza kwako, basi ujue ni yeye. Na Allah anasema kwenye Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitani ni adui mkubwa. Adui aliyebaki kwetu sisi Waislamu, walimwengu kwa ujumla wake, ni shaitani wa kijini. Huyu ndiyo kazi yake, kutukusanya sisi katika staili ya kututia mashaka mbalimbali katika maisha yetu, ili siku ya Kiyama ajipatie kundi kubwa la watu wanaokwenda zao motoni. Unajua, kwenye matatizo kunataka subira kubwa sana. Hakuna jambo zito kama kusubiri katika wakati mgumu, wakati umetingwa, unaumwa, kila dawa unaotumia hupati majibu, umehangaishwa kwenye upande wako wa riziki, kila unachofanya hakiwi, umehangaishwa kwenye mapenzi nyumbani, mahusiano yameharibika, hamuelewani, magomvi na mwenzio, shida haijulikani, mmerogwa, mmefanyeje? Yani yote kwa yote, subira. Kama ikishindikana kwenye subira, sasa hapo ndio sasa utafanya maamuzi kutafuta solution. Hapo ndio unaangaliwa solution hii unaipata katika staili ipi. Ukienda katika kutafuta ufumbuzi katika njia za haram, sheitani anashangilia, anapiga mayowe, anapiga makelele, anaona hapa nimefanikiwa, huyu kuanzia leo si muumini. Na ndio maana mtu yeyote anayefanya ushirikina, kwa sababu tayari Mungu amesema kwenye Qur'ani hasamei dhambi hiyo, basi sheitani anapoona kwamba umehangaika ukafikia mahala ukaenda kupiga ramli, Ukaenda ukavikwa hirizi. Na Mtume sallam anasema man alaqa tamimatan faqad ashrak, yoyote mwenye kuning'iniza akavishwa kitu chenye kuning'inia, huyu tayari kishashirikisha. Ukaenda ukalazwa kisakoni, mwingine akalazwa makaburini. Angalia uganga ulivyokuwa mbaya, mpaka mtu analazwa juu ya kaburi ili kutatua shida yake. Shida muda mwingine, kwa sababu hatuwalaumu watu, ila tunawahusia tu wafanye haraka kurudi kwa Mungu, kwa sababu wakati fulani mtu kashibiwa na shida, kafikwa na matatizo yamemshika ngingingi, Alafu kashindwa, mashehe hawakumwambia au hakupata ujumbe namna gani wa kutatua shida yake, afanyeje? Mashehe hawakumwambia, wenye ilmu hawakumsaidia, afanye nini akwamuke? Mtu kaangukia kwenye mikono ambayo sio salama, kalazwa juu ya kaburi. Ndugu zangu, kulazwa juu ya kaburi ni hatari hiyo. Kukaa tu, Mtume salama anasema ni afadhali ukubali ngwe jinga la moto lichome makalio yako. Kukaa juu ya kaburi, sio kulala, kukaa tu juu ya kaburi ni afadhali jinga la moto lichome makalio yako kuliko wewe kukaa juu ya kaburi. Ni jambo la hatari mno. Sasa wewe umelazwa kabisa, umeambiwa una tripu siku 7, unalala, unarudi nyumbani, unalala, unatafuta utajiri, unalala, unataka kuondosha maradhi. Una moto kiasi gani siku ya Kiyama Jahannam? Wewe utakuwa na hali gani siku hiyo? Lakini milango iko wazi ya tauba. Kama uko hai, fanya haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atakusamehe hayo uliyoyapitia. Yote ni shida, tatizo ni shida. Ashiqul jinni ni nani? Ni nini anafanya? Zipi dalili zake? Nisikilize kwa makini ili nisikupotezee muda, upate faida na ujijue na wewe una hali gani. Jamani, ashiqul jinni ndio jini wa mapenzi. Jini huyu wakati fulani kuna watu wanawadhihirikia live, hiyo ndiyo kubwa zaidi. Wako watu hata mimi washanijia pale, wawili, watatu, wanne. Mmoja ni binti, yeye jini huyu anakuja kabisa kwa macho wanaonana. Anajidhihirisha kabisa na washazoea, lakini alhamdulillah tayari Mungu ashamuondoshea hiyo dhima, mtihani huo kashamuondoshea toka tulipoongea hayo mpaka leo, kashaolewa na mwanaume na mtoto kashazaa tayari, alhamdulillah. Sasa ashiqul jini wengine hufikia mahala anaonyesha mapenzi yako kwako mpaka unamuona anakuja kujidhihirisha, lakini wengine hawakufikia huko, wanapata harufu tu nzuri ya manukato kwamba tayari amefika wakati huo, na akifika unapata usingizi mzito. Usingizi huo ukija, basi anafanya jimai, anakustarehesha, anastarehe na yeye anaondoka zake. Lakini kuna zingine hizi hazidhihiriki kama hivi. Ni zipi? Naomba sikiliza hizi dalail, huenda na wewe ni miongoni mwa waathirika. Ndio maana mpaka leo unahangaika, maskini ya Mungu, hujui pa kukimbilia, hujui uende wapi. Kwanza kabisa, jini ashik wana tabia za kuja usingizini. Usingizini mwingine anamdhihirikia, lakini wengine hadhihirishi, ila tu kuna baadhi ya ndoto ambazo nitazisema hapa zikikufikia ama ukiwa zinakujia ndoto hizi, jua kabisa wewe unaye mwamba ashiqul jini, jini wa mapenzi. Ehe, bila ya wasiwasi, wala usiende kutafuta kibao cha kupiga ramli. Moja, mwenye kuota safari hazimwishi usingizini, yani kila siku kilala unasafiri, huyu ana jini ashiqu. Lakini pia mwenye kuota anarudi utotoni, mtoto mchanga kwenye ziwa la mama yake, ama utotoni kabisa, darasa la kwanza la pili, chekechea, mara kwa mara unaota unarejea mashuleni, wewe kazi yako ni mashuleni tu, ni alama ya jini ashiku. Lakini pia mwenye kuota ndoto ya kuwa katika mabustani mazuri yenye utulivu mkubwa, wewe una jini ashiku. Mwenye kuota yupo katika makanisa makubwa au misikiti mikubwa, yeye ndo anaabudu huko, anatoka kwenye misikiti mizuri. Yana ndoto hizi sio kheri hiyo, hii ni alama ya jini ashiku. Hii ndoto zake za janja janja za kugeuza mambo ili usijue kinachokusumbua nini, kwa sababu unajihisi ni mtu wa kheri. Mbona naota niko kanisani mara kwa mara, mimi ndoto zangu naota msikitini tumie. Hapana, hiyo ni alama ya kuwa una jini anaitwa ashiku. Lakini pia dalili nyingine, mwenye kuota yuko shughulini, shughuli hazimwishi, harusi ya shangazi, harusi ya nani, si yupo kwenye nini, vile harusi, shughuli zile hazimwishi, sio msiba, shughuli zile za furaha na za vifijo. Mwenye kuota hizo pia huyu ana dalili za jini ashiku. Lakini mwenye kuota anapaa, limetokea tatizo katika maeneo yake, kuna mnyama amevamia, anamuona usingizini, ama kuna vitu vya hatari vimetokea usingizini, alafu yeye anavikimbia vile vitu, anaviepuka bila ya wasiwasi, anaenda mpaka angani, anaruka, anaacha watu wanaliwa huko au wanasumbuliwa, yeye anaruka, alafu akitua taratibu, haumii wala hana mashaka yoyote. Sio starehe brother hiyo, huyu ni mnyama uko naye, anaitwa ashiqul jini.
Lakini mwenye kuota anaogelea katika bahari, mto, ziwa, bwawa, ndoto za kuota unaogaoga hata bafuni, wewe una ashiqul jinni. Hizi ni ndoto. Lakini kubwa zaidi, mwenye kuota sasa yeye anazaa. Kama ni mwanamke, ndoto za uzazi hazikuepuki. Umezaa, umejifungua, umejifungua huyu wa kike, umejifungua wa kiume, wewe hivi, wewe una ashiqul jinni. Mwenye kuota yeye mwenyewe amekusanya watoto, anaambiwa hawa ni watoto wako. Jamani, sio kwamba unabashiriwa utazaa watoto wengi. Huyu tayari umezaa naye, na kuna watu kweli wanazaa na majini wengi tu, wala sio mmoja. Kila mwenye kuota anazaa, majini wanazaa watoto wao kama unavyoona vile mbuzi. Majini sio kama sisi wanadamu kwamba ukimzaa mtoto mpaka uanze umnyonyeshe, aanze atembee ndendende, akitoka hapo sijui atambae, sijui ni wamshikie umtengeneze kibaskeli ndio aanze kuwa mtu, aanze kutembea. Jini akizaliwa mtoto leo ni kama mbuzi, mda huo anachechemea, mda huo anasimama, anaanza shughuli zake. Ndio wenzetu walivyoumbwa hivyo, tofauti kabisa na sisi. Kwa hivyo wewe unazaa na majini, ukiona unaota ndoto za mara mara kwa mara hivi unazaazaa, basi kweli unazaa na majini. Lakini mwenye kuota anaingilia ama anaingiliwa kivyo vyote, wewe, hii ni alama kubwa kabisa ya dhahiri. Wewe ukitoka wale ambao wanapambaukiwa live moja kwa moja na jini, akamuona akastarehe naye akaondoka, au akasikia harufu akastarehe naye akaondoka. Sasa wewe ndio unafuatia. Wewe ndoto za kuota unaingilia, ama mwanamke unaingiliwa kimapenzi usingizini, wewe ndo wewe mdudu kakomaa, mdudu huyu amekomaa upande wako, ni mwenyeji huyu, ndio maana sasa anajidhihirisha. Lakini wengine hawaoti kabisa hiyo, amejificha huyu, usije ukamtibia. Ndio anakupa hizi ndoto za zuga hizi, mara umepaa, mara uko utotoni, mara hivi. Hizi ndoto za zuga, lengo lake sheitani huyu usimgundue mapema, usije ukamfukuza mapema. Sasa athari hizi ni ndoto, lakini kuna athari za mtu aliyesibiwa na jini ashik. Mwingine ndoto haoti, kazibwa kabisa, lakini athari anazo. Miongoni mwa athari ni mtu kuwa msafi kupita kiasi. Kweli Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, amesema kwamba alislamu nadhifu falyatanadhafu, Uislamu ni usafi, na akasema basi jisafisheni, fa innahu, kwamba kwa hakika la tadkhul jannata illa nadhif, haingii peponi mmoja wenu isipokuwa awe msafi. Kweli, lakini mwenzetu huyu kazidi, yani msafi kiasi kwamba yani kivumbi kikimwangukia kapangusa, kachukua kitambaa kajifuta, nguo ukimfulia anarudia, mdeki ndani, kama ni mama mwenye nyumba unaweza wasichana wakapiga deki hata mara nne, naye akaja akarudia tena mara nyingine. Yani huyu ni msafi kupitiliza. Huyu usafi huu sio usafi wa kawaida, ni usafi kwa sababu ana kiumbe anaitwa ashiqul jinni, yeye ndio anamsumbua huyu kujiona bado hatakati, bado hatakati. Akiingia chooni mtu wa hivyo. Nyinyi mama, kama mmekaa kwenye nyumba ya kupanga fanyeni shughuli zenu, kwa sababu huyu baba ataoga, huyu atajisugua kuanzia kidole, akiamua atahamia kidole cha pili, atahamia kidole, atahamia kwapa, yani ataoga hata lisaa, maji yanaisha, mwamba anaoga tu. Huyu ana mdudu, huyu asaidiwe, ana ashik. Hii ni athari imedhihirika tayari. Lakini athari nyingine ya mtu mwenye ashiqul jinni, kupenda kujitenga, kukaa peke yake, yani vijiwe vijiwe, kukaa na watu hivi wakazungumza na hivi, yeye kwake kero sana, anapenda akae peke yake. Huwa hakai peke yake, huwa anakuja yule mwamba ndio anampa raha pale, na akikaa peke yake anajisikia raha, ana amani kabisa, ana starehe kabisa. Kukaa kwake peke yake si peke yake, yuko huyu kiumbe mpenzi wake ndio anayemtia faraja na kumpepea ajisikii kukaa hivi, kumbe wako wawili, ili wajitenge wakae peke yao, wasikae na magurupu ya watu. Hizi ni athari. Lakini athari ya jini ashiku ni mtu kukosa hamu ya tendo la ndoa. Mwanamke anapomuwaza mumewe akiwa yuko nyumbani, kero, Akiwa kazini wakati fulani anavutiwa naye, akirejea kichefuchefu. Na mwanaume huyu akimwambia sasa saa hizi tunaingia kwenye jambo fulani, subhanallah, huyu mwanamke anatamani ardhi ipasuke, anachukia, yani roho yake nyeusi, atafanya ili mradi amridhishe tu. Na wengine hupewa athari mpaka wakapata maumivu makali wakati wa jimai na waume zao. Huyu ana shida. Hii ni athari ya live, tayari athari imeonekana. Lakini nyingine, jini ashiku anapenda kuweka vitu vyake katika tumbo la mtu vikawa vinacheza. Hizi ni athari za jini ashiki. Utahisi kama mjamzito, utahisi kama una mtoto wakati fulani. Kweli wewe ni mjamzito, lakini ujauzito huu ni wa jini. Ndio maana kuna kipindi unasikia tumbo linacheza vitu tumboni, kuna kipindi usikii chochote, kimya. Kuna kipindi baadaye unasikia tena. Maana yake ni kwamba wewe unatotoa watoto wa kijini ambao mwenyewe huwa anawachukua na kwenda kuwalea. Sasa hizi ni athari. Lakini athari nyingine ya mtu mwenye jini ashiki baada ya lile tendo la jimai kwamba halipendi, na kama mwanaume akimkaribia mke wake basi zile nguvu zinapotea zenyewe bila sababu. Hana stress, kala kashiba, afya hanayo, hana sukari, hana pressure, yale matatizo ambayo yanapelekea mtu nguvu zipotee yeye hana. Lakini wallahi anapokaribia kwa mkewe hawezi chochote. Mmojawapo kama sio mwanamke basi mwanaume, kwa sababu jini huyu ana wivu, huwa anazuia haya matendo yasifanyike kwa raha, muyachukie msiyafanye. Yeye ndiyo starehe yake, yeye ndiyo furaha yake. Lakini athari nyingine ya mtu mwenye jini ashik ni yule mtu mwenye kisirani. Mtu mwenye jini ashik ana kisirani mno, yani vitu kidogo tu kakasirika, kitu kidogo tu kapaniki, yani kitu kidogo, yani muda mwingi hasira yake inakuwa iko karibu sana, kisirani cha ajabu. Alafu mpaka baadaye anashangaa, nimegombana na mume wangu kwa sababu gani? Au nimegombana na mke wangu kwa sababu gani? Mpaka hata sielewi. Jambo lile tu ndio ugomvi mkubwa kiasi kile. Hizi ni athari, kisirani. Jambo si jambo, neno si neno, tayari vurugu mechi. Hizi ni athari. Lakini athari nyingine, mwenye jini ya ashik hapendi wageni nyumbani kwake. Mpaka unasema mwanamke mchoyo, sio mchoyo, ana mdudu huyu. Kwa hivyo jamjam pale nyumbani huwa hataki. Hataki kabisa jamjam nyumbani pale hataki. Na muda mwingine hata akisikia watoto wanapiga piga makelele, anakuwa mkali mno kuwakemea. Cha msingi nyumba yake inataka utulivu. Ashiqul jini amesababisha mabinti wengi wasiolewe. Barua za uchumba zimekuja, ukarudisha. Hujarogwa wakati fulani, hujarogwa, una huyu mdudu. Barua sasa hivi ni ya 8, mwingine ni ya 9, wachumba wakienda wakirudi. Na wakati fulani binti mwenyewe anasema niko tayari kuolewa na Makiri, nimemridhia, nimempenda, mashallah, Bwana Abdallah Matotola. Lakini nini kinachofuatia maskini ya Mungu? Wakati wa kuja kutoa barua tu, Bwana Bakari unapeka barua yako pale, watu wanaghairi. Binti asema simtaki tena kumuona aka. Nakwambia na roho yangu nyeusi tena nikimwona na kichefuchefu kinanipanda. Unashangaa Bwana Bakari, yule binti nimeongea naye vizuri, tumekubaliana maneno matamu bwana mjomba, au sio? Maneno matamu. Na yeye mwenyewe ndio bingwa kutoa message nzuri nzuri, lakini tahamaki kwenye jambo hili, mkifikia karibuni kulitimiza kwenye ndoa yenu, yeye anakuwa mkali, anakataa. Huyu amesibiwa, sasa anawachumba kede kede, lakini hakuna mpaka leo aliolewa, na akifosiwa kuolewa ndoa yake haidumu. Ashiqul jini anafikia anachafua nyoyo. Ashiqul jini anaharibu maisha. Ashiqul jini anasababisha maisha kuwa magumu. Lakini athari nyingine mwenye ashiqul jini ni maisha kuwa magumu. Ndugu zangu, maisha kuwa magumu wakati fulani sio kadari. Nielewe vizuri, kama sio wewe basi mkeo ana jini huyu. Jini huyu mmoja wenu akiwa naye husababisha kivuli katika mwili. Hichi kivuli hiki kikikuingia katika mwili wako unasababisha kutovutia mahala kokote. Unaweza ukaapply kazi mahala ili uajiriwe kwa fani ya elimu ulionayo, lakini wallahi wewe huwezi kufanikiwa. Barua umepeleka katika kampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini wewe hukubaliki, hukubaliwi. Ndugu yangu, Chunguza, huenda wewe hizi dalili huna, lakini mkeo anazo. Usije ukafa masikini. Watoto hawa wataishi katika mazingira yapi hapa ardhini ikitokea umekufa ghafla? Ndugu zangu, katika vitu ambavyo kila siku nahamasisha, tupambane na adui yetu sheitani huyu, ili mradi tusife hali ya kuwa hatujaacha chochote kwa ajili ya watoto zetu, kwa ajili ya wazazi wetu. Umauti unakuja ghafla, leo unakufa, kesho unakufa. Umeacha nini kwa hao watu ambao wako nyuma yako? Nini umeacha? Sasa ukiona una shida za hivyo, unatafuta kazi, unatafuta miundombinu ya biashara, unapewa mitaji inakufa, ukipewa hivi, ukikopa wewe ndio unanyang'anywa vitu, yani mambo vurugu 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 mechi. Wewe una shida ya ashiqul jinni. Kama si wewe basi mke wako nyumbani, au kama si hivyo, kuna sehemu ulifanya zinaa. Na ila, lazima niliseme ile, nalisema kwa sababu najua athari yake. Jamani, zinaa ndio maana tumeambiwa kwenye Qur'ani na Mwenyezi Mungu Mola mlezi aliyetuumba kwamba enyi Waislamu nyie, enyi waumini nyie, msikaribie zinaa. Jamani, zinaa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mungu ndiyo kasema msiikaribie zinaa, sio msizini. Kuikaribia pia jau brother, hiyo jau, naongea lugha ya mjini, kuikaribia tu jau. Kwa nini jau? Ukimkumbatia mwanamke mwenye ashikul jini, ile kumkumbatia tu, hujafanya naye chochote mikosi, unavuruga situation zako zote za maisha. Mungu akasema ukuikaribia tu shida. Kwa nini? Unaweza ukamkaribia mwanamke mwenye ashiqul jinni, hujafanya naye jimai yoyote, lakini kule kuwa naye karibu tayari kivuli kile kikahamia na kwako. Jini huyu ana hila. Kawaida yake ukikaribia kwenye nyaya zake, ukikaribia kwenye timing zake, hakuachi. Hakuachi. Unajikuta siku ile toka ulivyomkumbatia yule binti ukampiga na mabusu mawili matatu, toka siku ile kibarua kimeota nyasi, kisirani mtaani kwenu, hupendwi na watu, hueleweki, huelewi we mwenye, mipango yote inakufa. Kumbe shida ni ile zinaa ya siku ile, ama kulikuikaribia kwako zinaa ulikotaka siku ile. Na ndio maana kwenye Uislamu, dini yetu nzuri mashallah, kuna uchumba ule hakuna kukutana, ile nzuri sana mashallah. Sema siku hizi watu wengi, vijana wengi hawawezi, labda sisi umri wetu zamani kidogo tumejitahidi mashallah. Mimi uchumba wangu ulikuwa hivyo huko nyuma alhamdulillah. Yaani zaidi salamu alaykum alaykum salam, na mtu anakusimamieni, mkishasalimia ndio huyu ndio huyu, haya kwa heri. Wewe utaweza kijana wa leo? Hii inaepusha vingi, lakini pia na wewe mwenye kwenda kuoa, fata mafunzo ya Mtume. Hivi vitu mara kwa mara huwa anasisitiza, unapoenda kuoa ndugu yangu, acha mambo ya mjini, ile sheba sheba, tunataka mke wetu, tunataka mke wetu, tunataka mke wetu, achana nayo shekhe. Ile inaharibu mipango mingi. Kuna vitu vya kisuna hufanyi pale, athari yake ni muda miaka 10 utakuja kujutia. Kwa nini? Mtume swalla sallam kafundisha, unapoenda kuoa, ndoa imeshafungwa tayari, ingia chumbani kwa binti, mpe mkono, mweke mkono kichwani, muombe dua, Mwenyezi Mungu baraka na kheri za binti huyu ziwe nami, shari zake Allah niepushe nazo. Kisha mpe glasi ya maziwa anywe, kisha piga rakaa mbili kutawakali kwenye jambo lenu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Umetibu, umeondosha mikosi, mabalaa, kila vivuli vyake vya shaitani, mahaba, vyote vinaondokea hapo. Unaoa mwanamke safi, unakwenda kuoa ndoa yenye baraka, riziki kede kede zinawakimbilia, riziki zinafanya kuwakimbilia. Kwa mtazamaji, leo nilikuwa nimeamua kuja kuzungumzia hili juu ya dalili. Ziko nyingi, muda hautoshi, nitakuja kwenye kipindi kingine pia kuzizungumzia insha Allah. Lakini hizi ni baadhi ya dalili za mtu mwenye jini ashiku, jini kifunga, jini kivuruge, jini anayesumbua sana duniani. Ehe, sio unajiita jini makata, si nini nini, Na mabinti wengi wenye mashetani lazima mjue, mabinti wengi wenye mashetani majini yao ni madume. Hayo ni majini mahaba, wanazuga tu, mimi Maimuna mimi, sichezee, muongo. Hicho kijibaba hicho kinakula kimya kimya, kinawazuga kama yeye ni mzuri kwenu, ndio anamlinda kiti, muongo. Majini wengi wanaokusumbua mabinti Ni majini wanaume, na majini wengi wanasumbuliwa kwa wavulana vijana wa kiume, ujue ni majini wanawake, ni wapenzi wao. Hili lifahamike, hata kama janja zao nyingi na nyinyi mmekuwa mnawasikiliza sana, wakipanda tu namna ya kaja leo jini wake. Kwa hiyo tumsikize anataka nini leo, sio anataka basi, mnajiandaa pale, maskini Mungu, mnakaa kikao kumsikiliza. Wale ndio wanaharibu maisha ya binti yenu, ndio wanaharibu majini maisha ya kijana wenu. Fanyeni hima tuyafukuze haya majini. Tumewatengenezea mafuta ya iskamriu, samaki maalum ambaye samaki huyu ana uadui mkubwa na majini. Mafuta yake na dawa tumechanganya ndani yake, inshallah mtu akiyapaka siku 21 bihaulillahi taala mpaka siku 30, jini huyu anakuwa amehama kituo, na akihama kituo kwako wewe ndio nafuu. Baada ya hapo ndio unaoga dawa yetu ile maarufu, dawa pendwa, dawa iliyoshika hatamu kwa asilimia kubwa katika dunia yetu leo, dawa yenye kuharibu uchawi na kuondoa vivuli, dawa ya mti mkuu. Kwa hivyo hii kwake inakuwa dozi, au mtu aliathirika sana ndio tunampa jini mafuta ya majini ya ashiki, mafuta haya ya majini mahaba, na tunampa na mafuta ya mti mkuu na mti mkuu yenyewe. Hii inakuwa ni kama dozi kwake kwa ajili ya kuondosha mdudu huyu na kuondosha vivuli katika mwili wa mtu ambaye tayari ameshaathirika. Ndugu yangu mtazamaji, na kuomba na nakusihi pia usiendelee kuhangaika. Mungu ameleta usaidizi kupitia ndimi zetu. Karibu, wala usibabaike, na insha Allah tupo kitauhid, tupo tunafanya kazi aliyekuwa tunamwogopa Mwenyezi Mungu, na siku ya malipo tutakuja kuulizwa haya. Tunataka watu sasa kweli wapate namna ya kujinasua katika mazonge yaliyowakabili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah, kila alitazama video hii Mwenyezi Mungu amnusuru na mabalaa na amwepushie na kila aina ya shari. Lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu kila mwenye maradhi ya mdudu huyu, Mungu afanye sababu ya dawa hizi akizifikia iwe sababu ya kupumzika na hayo mazonge inshallah, ili upate mustakabali mzuri wa maisha yajayo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Namuomba Allah atuondoshee mazonge ya mashaitani na atukinge na maadui zetu hawa, na insha Allah kila unapolala usiache kupaka haya mafuta na kuoga mti mkuu kwa maelekezo yetu inshallah, na bihaulillahi taala mambo yatakuwa mazuri. Tunapatikana msikiti wa Mtoro Kariakoo. Ukifika hapa karibu kabisa na milango ya kuingilia msikitini, alama yako mara nyingi kuna gari huwa inapaki imefunikwa turubai, gari ya msikitini hapa. Ukifika hapa uliza duka la Saim Gwao, ama uliza duka anapatikana kijana anaitwa Muhyiddin, au uliza duka la Jafar bin Abdurrahman Jafari mti mkuu, utakuwa umefanikiwa insha Allah, upate huduma hizi nzuri bora duniani kokote. Tunasafirisha dawa hizi kila mahala, watu zimewafikia wengi wao, Mungu tayari amewapa majibu, ila wachache ambao tunatamani pia inshallah warejee kutumia dawa, huenda ikawa sababu na wakapumzika siku moja inshallah, maisha yakawa mengine. Mpaka hapa nasema insha Allah, muda mwingine tutaonana tena. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.